Chaguzi zimeisha jana, matokeo yametangazwa na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alitangaza matokeo jana usiku. Sisi hapa jana tulipata tukio la mmoja wetu aliyekuwa ni mpambe kama mlivyokuwa pambe nyie, akafariki. Akafariki kwa sababu umeshinda upinzani mtaani kwake. Yaani ameshinda mtu ambaye alikuwa hamtaki. Kwa akaona kuliko kuendelea kumwangalia akimuongoza, akaenda akanywa sumu afe. Kwa hayo yanatokea. Kijiji cha Ikomwa pale kuna bwana mmoja ameshinda, kuna mtu mwingine hakutaka huyo ashinde. Sasa yeye kuliko kumuona anaendelea kumtawala pale na kumuongoza, akasema bora nife nisimuone. Tunamshukuru akafa kwa heri, hakuua mtu, akafa yeye mwenyewe. Hilo ndio jambo jema, kwa sababu angeweza kusema achukue labda upinde au upanga akaue watu, hiyo ingekuwa jambo lingine, si ndio? Au akasema achomee watu, anunue hata petroli whatever, hayo yangekuwa mambo mengine. Lakini yeye mwenyewe kaamua, mimi si ndio sitaki kuona huyu mtu akituongoza yeye. Basi akachukua sumu ya kunyunyuzia sijui kwenye matumbaku huko, nyewe mnazijua, siwaambii ni sumu kwamba inaua. Sasa inawezekana alichanganya vitu vingine, na wewe usije ukakasirika siku moja ukanywa. Akanywa akafa. Madaktari wakajitahidi kumuokoa lakini ikashindikana. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Lakini tunachotaka kusema ni nini? Tu wavumilivu. Yapo mambo mengine yanaweza katokea, hupendi, unavumilia. Kuna kipindi fulani Barack Obama aliyekuwa rais wa Marekani aliposhinda kwa mara ya kwanza pale, kuna wazungu watano wa Marekani walisema hawezi kuongozwa na mtu mwenye asili ya Afrika mweusi. Wakachukua jukumu la kuhama nchi, wakaenda kuishi Canada mpaka amalize utawala wake. Sasa huyu bwana anamlaumu, si angekuja aseme bwana mkuu wa mkoa, mimi pale nitakuwa nimechefuka kila siku, naomba nitafutie hata kiwanja sehemu nyingine nikajenge, nisiwe namuona yule mtu anatuongoza pale. Lakini hakutaka ushauri wa mtu. Lakini kikubwa mvumilie na muwe mnakuwa warahisi sana kudadisi na kutaka ushauri kwa watu. Yule bwana hakutaka hata ushauri kwa mke wake, wala hata kumuuliza, mke wangu nijiue au niendelee kuishi?